Naitwa Ali Bananga, ni katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam. Nikiwa kama mlezi wa taasisi mbalimbali za kijamii katika mkoa wa Dar es Salaam, niwapongeze marafiki wa CCM na vipenzi vya Dr. Samia waitwao Chanzo cha Matumaini. Tumekuja kujitolea kuboresha mazingira, lakini kama marafiki wa Daktari Samia Suluhu Hassan pia kuwapongezeni kwa kazi nzuri ya kulivusha taifa salama katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeona Dar es Salaam yetu iko salama na itaendelea kuwa salama kwa sababu tuna jeshi lililo imara. Tuendelee kuwaomba tu yeyote anayedhani amani ya Tanzania ni haina umuhimu, tumuonyeshe ye kukaa uraiani ndio sio muhimu, kwa sababu huku ndipo mahali watoto na vizazi vyetu vinaishi kwa amani kabisa. Nirudie kuwapongeza CHAMATA kwa wazo hili, lakini nichukue nafasi hii kama iwe challenge. Marafiki wote wa CCM na vipenzi vyote vya Dr. Samia, CHAMATA wameanza na wao, nikawaone yalipo magereza, nikawaone kuliko na hospitali, niende nikawaone kuliko na yatima, niende nikawaone kuliko kuna mashule, kwa sababu kumsaidia kipenzi chetu Rais Samia kuna mambo mengi ya kufanya ili naye ajue tumemsaidia. Leo tumeitikia hili, sio tunafanya usafi katika kituo cha polisi, tunamwambia Mheshimiwa Rais, tunapoelekea sherehe za uhuru, sisi tumekuja kuwaambia polisi asanteni kwa kuilinda nchi yetu na raia wake.
Nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Crispin Kawakiza. Mimi ndiyo mwenyekiti wa taasisi ya Chanzo cha Matumaini Tanzania, ni mwenyekiti wa taifa. Leo hii tupo hapa kwa sababu bodi ya wakurugenzi wa Chanzo cha Matumaini iliamua baada ya kupata ofisi maeneo haya ya Mburahati, ikasema lazima tujitambulishe kwa majirani, lakini sambamba na kujitambulisha, kwa sababu kuna swala la 9 Desemba ambayo ni sikukuu ya kumbukizi ya sikukuu ya uhuru. Kwa hiyo na sisi tumesema tunaisherehekea sikukuu ya uhuru kwa kufanya mambo ya kijamii. Lakini unapozungumzia uhuru, uhuru ni neno mtambuka, uhuru lina mambo mengi, kwa sababu tunapozungumzia majeshi yetu ndio yanafanya tunaonekana kwamba tuko huru kweli kweli. Sasa na sisi tumeamua kuja kwenye jengo hili ambalo liko chini ya jeshi la polisi ili kuweza kufanya kazi ya ukarabati wa ukuta wa jeshi la polisi hapa kituo kikubwa cha Mburahati. Kwa sisi kama Chanzo cha Matumaini pia leo tuna uzinduzi wa ofisi yetu mpya katika maeneo haya ya Mburahati ili tuweze kutangazia umma na majirani waliopo Mburahati wajue kwamba Chanzo cha Matumaini tuko maeneo haya na tunafanya kazi tukisaidiana na Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu.
Kwa jina naitwa Geoffrey Rumanyika, ni mkuu wa upelelezi wa Magomeni. Kwa niaba ya askari wa polisi wilaya ya Magomeni, tunashukuru kwa kazi yenu nzuri na iliyotukuka kwa ajili ya kukifanya kituo chetu na mazingira yetu kupendeza. Lakini ninawashukuru kwamba kwa kujitoa kwenu kwa kazi hii, Mungu awabariki na aendelee kubariki pale mlipotoa. Lakini zaidi sana nisisitize kwamba moyo huu basi wa upendo uendelee kuwepo, na sisi wa zamani zile tunaamini ndio lilikuwa lengo la Baba wa Taifa kutujenga katika moyo huu. Sijui hapa katikati tulipotea, tuliteleza vipi? Sasa kwa kuwa tunaamini ukongwe ni dawa, wenzetu mmeona tulikoteleza tukapotea, sasa mmerudi. Huu moyo basi upite katika jamii na katika vizazi, turudishe zile wanaita zama zetu za kusaidiana, za kusaidia wasiojiweza, za kusaidia sehemu za jamii. Ndio moyo wa Tanzania tuliojengwa nao.
Mimi naitwa David Mramba, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani. Alama hii inayowekwa katika kituo hichi cha polisi cha Mburahati ni alama ambayo inakwenda kutengeneza historia katika taifa letu na ni mfano wa kuigwa.
Ziko taasisi nyingi sana ndani ya taifa hili, lakini sijawahi kuona taasisi ambayo imetengeneza ubunifu wa kuja kupaka rangi katika kituo cha polisi. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kuna watu wanakimbia vituo vya polisi, wanaamini ya kwamba wakisogelea kituo cha polisi tafsiri yake kwamba wanatakiwa wawekwe ndani. Lakini CHAMATA kwa umoja wao, upendo wenu, mmeweza kufanya tukio la kihistoria ambalo litakuja kukumbukwa na vizazi vijavyo.
Kwa majina naitwa Duncan Mteka, ndiye mwenyekiti wa mtaa huu wa Mkunazini. Tunawapongeza ndugu zetu askari ambao leo tuko hapa, tumekuja kutoa huduma pamoja na wao, na tunawapongeza kwa sababu uwepo wao ndio unafanya sisi tuonekane mtaa huu salama zaidi. Leo mmeng'arisha hapa na kweli pameng'aa. Kituo chetu leo kinaonekana kipya kama kimeanzishwa leo, lakini kituo cha zamani kidogo. Hii kama walivyosema watangulizi wangu kwamba haya tulianzisha hapa leo yaendelee katika maeneo mengine, maeneo mbalimbali ya huduma za jamii. Katika mtaa wetu, labda niwape taarifa tu, tuna kituo cha watoto yatima cha Mama Teresa. Tunawaomba nendeni huko siku moja tukatoe huduma kubwa kabisa